Biblia zetu katika Psalms 84, Zaburi 84 na kuanzia mstari wake wa 11. Zaburi 84:11. Kuna jambo tulikuwa tumeanza kuzungumzia Jumapili nyingine na ningetaka kujenga juu ya huo msingi. Na Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. The Lord will give grace and glory. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Nataka nizungumze juu ya jambo tulikuwa tumeanza kuongea juu ya vile maisha ya Yesu ya kutoshindwa, lakini kwa sababu tunajenga kuanzia hapo, leo nataka nizungumzie in the same direction, lakini kuhusu sasa neema na hekima, grace and wisdom as part of the fight, the secret to victory. Msingi ambao natumia ni msingi ambao tuliona majuma kadhaa yaliyopita, Yesu akijibu yule Herode na kusema, endeni mumwambie yule bweha ya kwamba niko hapa leo, kesho na siku hiyo ingine. Na tukaongea mambo mengi kuhusu tofauti ya Yesu akiwa mdogo, Herode anaongea anatoroka. Sasa amefika mahali Herode anaongea anamjibu. Na ukiangalia mambo ambayo yalitendeka ili Yesu afike hapo, tuliona mambo kadha wa kadha, na nataka nikuongezea haya mawili kama sehemu ya kukujenga wewe, kwa sababu kama vile tulisema tu siku hiyo, mambo yale ambayo Yesu aliyafanya ama yalimfanyikia atoke katika uoga aingie mahali anaweza kabiliana na adui, hayo hayo pia na wewe unaweza kuwa nayo. Kwa nini nasema hivyo? Angalia Yohana wa kwanza 4 na hebu nipe mstari wake wa 4, 1 John 4:4. Kuna kitu ambacho mwandishi huyu Yohana anasema, nataka nikuonyeshe hiyo kabla nikurudishe kwa haya maandiko. Na huyu Yohana huyu ni mwenye, Biblia inasema the beloved, mwenye alipendwa na Yesu. Hatusemi wale wengine kina Petro, Bartholomew, hata Judas, hatusemi hawakupendwa na Yesu, lakini kutoka ile perspective ya yeye ndiye alikuwa mwandani sana, kiasi ya kwamba usiku ule aliposalitiwa, yeye ndiye alikuwa amekaa karibu na Yesu, mpaka maandiko anasema alikuwa amemlalia kifua. Of course, ni vizuri uelewe meza za kule sio ile dining table unajua ati watu wanakaa hivi, ni zile ile mkeka chini alafu sasa watu wanakuwa wame recline. That's why King James inasema when they were reclining at the table. So ili Yohana akuwe kwa kifua, unajua picha ile uko nayo ni ya kwamba kuna meza hivi ziko na viti kama hii, so Yohana ni kama alikuwa ameinama mpaka kichwa ikafika kwa kifua ya Yesu. Hapana, meza zao ni tule wanakulia chini then wanakuwa wame recline na umewekelea kapilo. So that disciple was considered the beloved. Baadaye anapoandika kuna maneno hapa ambayo anatoa ambayo atakuelezea kile ninakwambia. Anasema ninyi watoto wadogo, as in compared to Yesu vile tunamjua huyu ni Mungu, sasa sisi ni watoto wadogo wa Mungu. Lakini anasema mwatokana na Mungu nanyi mumewashinda. Kuna mambo ambayo wamesema hapo juu ya wasiomwamini Kristo, na in our context chochote sasa ambacho adui analeta mumekishinda. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sababu peke yake ya sisi kushinda ni kwa sababu ingawaje sisi ni wanadamu wa kawaida kama wanadamu wengine, ndani yetu kuna, kulingana na Yohana, mtu aliye mkuu.
Na ambaye akiwa hapa ulimwenguni alisema msiogope, nimeshinda ulimwengu. Alafu sasa Yohana hapa anasema kama huyo ndiye anakaa ndani yako, basi vile alivyoshinda si hata wewe utashinda. I mean, hiyo ni automatic, ni ile logic ya kwamba kama Yesu aliyeshinda shetani, aliyeshinda huyo Herode, akashinda shetani, akashinda kifo, akashinda mauti, kama huyo ndiye anakaa ndani yangu, then automatically kile ambacho aliweza kufanya pia na mimi ninaweza kufanya. Kama alishinda dunia, na mimi nitashinda dunia. Si kwa sababu mimi ni mjanja, lakini kwa sababu aliyeshinda dunia anakaa ndani yangu. Kama aliweza kupambana na mambo ya ulimwengu huu na akaibuka akiwa mshindi, akiwa ndani yangu, then nitafanya yale aliyoyafanya. And that's why nimeanza na kuonyesha, ama nilianza na kuonyesha siku ile, kama Yesu kuna wakati ilibidi atoroshwe, na sasa ikafika wakati mwingine akapambana na Herode, wewe pia kuna hiyo nafasi, wewe na mimi tukue, tutoke mahali pa uoga na kutishwa tishwa na adui, tufike mahali ambapo sasa Yohana anasema tunaweza kumshinda hata adui kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu. Na hiyo ni moja ya mambo yale ambayo unastahili kuyaamini. Unajua kuna ile kusema tu mambo kwa sababu ni kamsemo, lakini unapoyaamini utaanza kujiuliza, kama Yesu hakutorokea mambo, kwa nini mimi ninatorokea? Unless ninasema huyo Yesu hakai ndani yangu, which najua hakuna mtu anataka kusema hivyo. Kila mtu kama umeokoka, Yesu anakaa ndani yako. So kama kuna kitu kinanitishatisha, ukweli ama shida haitokei upande ule wa Mungu, kwa sababu yeye akisema tumekaa juu mbinguni, far mbali na pingamizi zote, Biblia haidanganyi. Lakini kama vile nilikuonyesha, kuna ile reality ya mambo, na kama aliyeshinda dunia anakaa ndani yangu, aliye mkuu, then ni kumaanisha kuna vile nastahili kuendelea na kumjua hadi nifike mahali ambapo in reality hata na mimi nimeshinda chochote ambacho kinakabiliana na maisha yangu. Na nilikuonyesha tulipokuwa tunaweka msingi mambo ambao yalimfanyikia Yesu. Turudi kwa Zaburi ili nikuonyeshe kitu ambacho naye Daudi alitambua. Daudi akiandika haya matamshi alisema Mungu ni ngao. Kumbuka tulisema ya kwamba ili Yesu aweze kuwa na ujasiri wa kusema endeni mwambie yule bweha, kuna vile alikuwa anajua niko protected. Of course huwezi sema hivyo kama hauna uhakika na yale ambayo unasema. Unajua kuna ile tunaitanga matisho baridi, kupiga mdomo tu, alafu adui akikuja tu, wewe ndiye huyo. Lakini wakati in reality unajua ya kwamba kama vile Yohana anasema ako ndani yangu, ama sasa uko mahali Daudi anasema Mungu ni jua na ngao. God is a sun and shield, kumaanisha yeye ndiye ngao yangu hivi. Then kwa sababu unajua ngao yako vile ilivyo, wale ambao wanaelewa sasa kama mambo ya military, hizi manguo unaona ya jeshi, zile ma bullet proof, unaona amevalia hiyo kijacket na hiyo ki helmet yao. Sasa hata wakati kuna risasi zinapigwa, unaona anaelekea hapo. Kwa nini? Kwa sababu ako na shield. Kuna kitu kinamzuia. Anajua ile ni hatari, si mchezo, lakini mimi si kama nyinyi wengine. Wewe ukijaribu kuenda hapo unalipuliwa. Lakini yeye anajua kuna vile ambavyo nimewekewa ngao. Ama sasa wakati wameingia kwa zile magari zao bulletproof. Sasa hata ukisimama hapo ushinde ukifyatua risasi, anaweza kaa hapo akicheka tu. Ama sasa wakati mwizi anajaribu kuiba bank ambao vioo ni bulletproof, hata ukisimama hapo upige pige, unless of course unajua kuna ile psychologically mtu anaona na hii ni kioo tu, Lakini mwenye anajua hii kioo hiyo risasi haiwezi penya, si hata anaweza kuja kwa hiyo kioo tu akwambie piga, kwa sababu anajua hiyo risasi yako hakuna mahali itaenda, akona ngao. Bwana asifiwe sana. That's why nimekusomea huu mstari. Daudi ili aseme Mungu ni jua, kumaanisha ananimulika na ni ngao. The point that comes out is I am protected. Mimi sijatumwa in quotes kupigana na Al-Shababu wa kiroho nikiwa kama raia. Kuna vile ambavyo nimevalia, kuna ngao, kuna protection niko nayo, na inafanya sasa niwe sina uoga kinyume na kile ambacho kinakuja. In a limited way, in a very limited way. Hiyo ndio inafanya sasa uone tukiongea mambo ya vaccine. Vaccine ni kumaanisha kuna magonjwa yako, lakini kuna ngao in quotes in a medical way ya kwamba haya mambo yakikuja nimekingwa, kuna kitu, kuna ngao. Daudi anasema hivyo kwa sababu baada ya kuwa mpiganaji, baada ya kutoroka hapa na pale akikimbia Sauli, alifika mahali akajua beyond mambo mengine mengi, ujuaji na mbinu zingine mingi za vita ambao ni mzuri anyway, pia Mungu ni ngao. Na ukiangalia Biblia ya Kiingereza, after the shield, si full stop, ni ile tunaitanga sasa semicolon, ni semicolon ama ni full colon, zingine ziko na semicolon, kukuonyesha sasa the next thing ambao inaendelea hapo inahusishwa na hiyo. Yaani Mungu ni jua na ni ngao. Sasa grammatically ukiweka hiyo semicolon ni kumaanisha the next statement inashikana na hiyo. Na hiyo ingine inasema nini? Bwana anapeana nini? Neema na utukufu. Another semicolon. Then anakuambia hakuna kitu chema ambao Bwana atawanyima wale ambao wanamfuata. Vile hayo matamshi yamepelekana sasa grammatically ni kukuambia hiyo ngao ambao tumeongea juu yake, that shield, it is given in this way, in the grace and glory. Yaani hiyo ngao, hiyo kuwa jua na ngao yetu, jinsi ambavyo inapeana, kwa sababu hata ukiambiwa wewe enda uko na ngao, the next question is hiyo ngao ni aina gani? Hebu niongee lugha ambayo itakuwa rahisi kuelewa. Ukiambiwa uko na, tuseme hii mambo ya insurance, uko na card ya NHIF, of course, ama insurance ingine, swali la kwanza unapofika hospitali ama unapotaka msaada ni kuuliza hii card, lugha ile tunajua ina, what does it cover? Are you with me? Ili usianze kuenda hospitali useme niko na card, alafu uambiwe sorry, hii inalipanga kitanda peke yake. Ukute hiyo ingine haikuwa covered. So unakuta uko na cover, lakini ili uone hiyo cover inakuja namna gani, unaanza kuambiwa hii ni ya ukilazwa peke yake, sio ukiingia tu anyhow. That's why now he's saying God is a sun and shield. How does he do that? Through that grace and glory. Ili ujue sasa hiyo ngao inafanya namna gani. Ukirudi kwa maisha ya Yesu ili uconnect mahali tulianza, kumbuka baada ya kuona vile Yesu alikabiliana na Herode, tulisoma mahali ambapo inasema na huyo mtoto ambao ni Yesu akakua akiwa akaongezeka. Nirudishe sasa kwa huu mstari mahali tulikuwa, kwa sababu unaona sasa ikitaja mambo mawili, Jesus increased. Give me that verse in Kiswahili ili tuisome vizuri. Nataka uone, nilinganishe hayo maneno ili uone mahali naingililia. Yesu ili afike mahali awe sasa anaweza kumkabili adui, Biblia inasema vizuri vile ambavyo aliongezeka. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu. Nadhania tuliongea hayo mambo mawili. Jambo la tatu hapa inasema Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ndio maana leo nimekuambia nataka kuguzia hayo mambo mawili, hekima na neema ya Mungu. Hebu tuanze tu na hiyo ya hekima. Kabla uanze kuongea juu ya vile ambavyo tutamshinda adui, lazima pia uelewe hekima ile ambayo sasa kwa Kiingereza ni wisdom, ni mojawapo ya silaha ambao itakuwezesha ama kinga. Hebu nitumie neno ya Daudi, kinga ambao itakuwezesha kuenenda katika ule ujasiri. Mithali, nitakukuotia maandiko kadha wa kadha hapa. Kitabu cha Mithali 4 mstari wake wa 7. Hebu nipe hiyo Mithali 4 mstari wake wa 7 inaongea juu ya hekima. Kiingereza inasema wisdom is the principal thing. Kiswahili hapa inasema bora hekima. Yaani ukilinganisha mambo mengine mengi na unauliza ni gani ya muhimu sana, bora hekima. Basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mwandishi aliona kama uko na option ya kuna vitu ninataka, kwa sababu zingine zinasema buy wisdom, ninataka kununua na pesa haitoshi kununua zote, afadhali basi vile wanasema in all you are getting, afadhali hiyo yote uko nayo uinvest katika kununua hekima. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 8, ili ujue kwa nini hiyo hekima. If you esteem her, ukimtukuza, sasa ukitukuza hiyo hekima itakukuza, itakuinua, itakupea heshima ukiikumbatia. Yaani zile mambo ambazo sasa vitu hizo zingine zingekupea heshima na kuinuliwa, hekima itakupea. Kile ambacho kimetajwa juu ya Yesu, kama anakaa ndani yetu na tutamshinda adui, then ni lazima na sisi hayo mambo yakuwe na ukweli. Yesu aliendelea kukua. Yesu alijaa hekima. Hakukuwa tu, katika hali ya kuongezeka tu vile maandiko yanasema nguvu physically, na tulisema pia katika hali ya kiroho, lakini pia he was filled with wisdom. Hekima ni jambo ambalo Mithali amesema vizuri, utafute hiyo kwa moyo wako wote. Wacha nikuambie hivi, kile kinafanya watu wengi tusiweze kumshinda adui sasa na mambo yale ambayo yanatutisha ni kwa sababu hata kama tumeokoka ndio na tunaenenda katika njia ya kiungu vile ambavyo Zaburi alisema, lakini ile njia ambayo Mungu anatupea ngao inahusisha pia sisi tuwe tumekuwa tumejawa na hekima ya Mungu. Hekima ndio itakuzuia kufanya, kama vile tumeongea ibada ya asubuhi hapa, decisions ama kauli ambazo zitakuletea majuto. Ni hekima tu inafanya mtu ajue hii kauli nikienda njia hii, hii haitanisaidia sana. Watu wengi wanashinda wakizunguka mahali moja na kutaka kuomba sana, hii maombi tunaitanga ya kukemea, ili hali mambo mengine si ya kukemea, mambo mengine ni hekima tu ikusaidie kuenenda njia hii haifai, ninastahili kuenenda njia ingine. Ni rahisi sana kuomba kukemea mapepo kwa sababu hiyo ndio tunapenda sana, na ni mojawapo ya zile vitu ambao Yesu alisema, katika Great Commission ya kwamba tutakanyanga nyoka, tutakanyanga ngee ama whatever the pronunciation. Lakini ni vizuri ujue kuna ile hekima ambayo Yesu alikuwa nayo. Ile hekima kwanza, hata ukiangalia vile alideal na Mafarisayo, wanajaribu kumtia mtego hivi, na maandiko yanasema lawyers. Wewe ushawahi sikiliza lawyers kina Orengo, wakitetea BBI na hao wengine. Mtu anaongea hapo unachanganyikiwa, unadhani ulikuwa umejua, unakuta we kumbe hata nilikuwa nadhani ninajua, nimetambua sijui. Wacha mwenzake asimame. Anatoanisha ile mwenzake amesema, unasema hata yule hakuwa amejua, sasa huyu ndiye amejua. Yesu aliweza kukabiliana na lawyers wa siku yake. Wanakuja hapo ujanja, wanaanza kumwambia sasa, katika sheria iliandikwa mtu akichokeshwa na mke wake Ampee talaka na amwambie kanyaga kubwa kubwa. Najua that was a trick question. Akikubaliana na hiyo, watasema sasa oneni huyu ni mhubiri wa aina gani? Akikataana nayo, watasema sasa huyu hakubaliani na Musa. Na unakumbuka vile hao walikuwa wanasema sisi ni disciples wa Musa. So watasema he has wrong doctrine. So either way, akijibu hivi watamshika, akijibu vile watamshika. The same na ile ya taxes. Tunastahili kulipa kodi. Useme msilipe, waende kwa Warumi waseme yule mhubiri he is leading a rebellion. Anasema watu wasilipe kodi. Aseme tulipe, warudi kwa Wayahudi wawaambie sasa huyu ni mmoja, he is a collaborator, he is a home guard. Unakumbuka vita ya Mau Mau na home guard? So ilikuwa trick question. Lakini Yesu anajibu, maandiko anasema tangu siku hiyo hakuna mtu alitaka kumuuliza swali. Hiyo ya divorce anawaambia roho safi, Musa aliwapea hiyo kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu. Of course unajua ukiwaambia hivyo wanajua sasa hapo unajua tumegongwa ya kwamba hii hata yeye amekubali Musa alipeana, lakini shida haikukuwa Musa, shida ilikuwa sisi, ugumu wa mioyo. Alafu akasema lakini kutoka mwanzo haikukuwa hivyo. Alafu akaanza kusema Mungu alikuwa amewaumba mke na mume wakuwe kitu kimoja. In that explanation, huwezi sema Yesu alisema divorce isifanyike, alisema iliruhusiwa kwa sababu ya ugumu wa moyo. So unakuta sasa hapo wamekubali ugumu wa moyo ndio unafanya watu waachane, which by the way is true. Every time there is a divorce, kuna ugumu wa moyo. Yeah. On both sides. Nasema on both sides kwa sababu saa zingine kuna mwenye ako na makosa na hataki kurekebishwa. So hiyo ugumu ya moyo inalazimisha mwenzake afike mahali aseme sasa hii wachana nayo. Ama mwenye alikuwa amefanya makosa anaomba msamaha, upande ule mwingine kuna ugumu ya moyo ya kwamba hiyo mimi siwezi samehe. So either way, according to Jesus, and it is the truth, divorce ni kwa sababu ya ugumu wa moyo, kwa sababu wanadamu hawataki kuishi vile Mungu anataka. Wangeishi vile Mungu anataka, vile Yesu alikuwa anasema ingeendelea. That kind of wisdom inafanya sasa, kwa sababu pia Yesu alikuwa na in quotes maadui, hata the lawyers, sasa si hao amewanyamazisha. Wanakuta hai, huwezi kumpata hapo. Anaona kwa sababu mnataka mabishano mengi, anawaamukia, anawauliza maswali imeisha, haya nijibuni na hii. Katikati ya Daudi na the Lord, nani mkubwa? Wanaanza kusema of course ni Messi. Anawauliza basi kwa nini Daudi anasema the Lord said to my Lord? Sasa in fact sasa katikati ya huyu Lord wa kwanza na huyu wa pili, the Lord said to my Lord, who is the real Lord? Hai, wanasema we, hiyo wacha tuende nyumbani. That is wisdom. Ndio ilifanya Paul, I'm just trying to show you how in a very simple way that wisdom we are talking about can make you overcome. Paul ameshikwa. At least for once, viongozi wa dini wameungana. Mafarisayo ambao wanasema kuna ufufuo na Masadukayo ambao wanasemanga hakuna ufufuo. Wameungana kwa sababu ya Paul. Wakasema huyu mtu hafai to both of us. Wakamshika, wakamleta. Na maandiko yanasema wakati Paul alisimamishwa mbele yao, si alikuwa mfarisayo? So akaangalia hiyo bench ya appeal court. Anyway, akaangalia hiyo bench akaona hapa kuna mafarisayo na hapa kuna masadukayo. Maandiko yanasema when Paul saw, akasimama mbele yao akasema, by the way, mimi ni mfarisayo, mwana wa Farisayo. Sasa mafarisayo wote kuna mtu atataka kuhukumu mfarisayo mwenzake? Maandiko yanasema wakagawana. Mafarisayo wakaachana na kesi wakasema, by the way, huyu mtu hana makosa. Wao ndio walikuwa wamemshika. Inaitwa divide and rule. Hiyo ni wisdom. Si usome kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sio story yangu. Maandiko yanasema wakaanzana. In fact wakaanza kupigana wao kwa wao, ikabidi the captain wa jeshi aone we hao watammaliza. Akaenda akamtoa kwa nguvu, akamtoa katikati yao. This guy realized if I Go back to my former life because anyway I was born a Pharisee, na nikisema mimi ni Mfarisayo na baba yangu alikuwa Mfarisayo, kumaanisha sisi ni life members. Mafarisayo wenzangu wataruka wenzao. That was wisdom. Na hiyo story ikaisha. David several times, at least twice, wakati one of the generals, wivu yao, vita yao ya majenerali wakauana huko, na kukawa na political undertones ya kwamba Daudi ndiye anasababisha hii kitu. Maandiko yanasema Daudi akawachezea hapo kisiasa, akatangaza kuomboleza kwa sababu ya mwenye ameuawa, na siku ya mazishi maandiko yanasema yeye ndiye alikuwa anaongoza jeneza. Sasa hata kama wewe ulikuwa umechukia Daudi namna gani, unaweza sema Daudi ndiye ameua huyo mtu? Si hata alikuwa kwa mazishi, kwanza yeye ndiye alikuwa anaongoza. So maandiko yanasema watu wote walipoona hiyo wakasema, hapana, nyinyi, Daudi hawezi kuwa alihusika katika hiyo mauti. That was just wisdom. Pure. Now tukiacha ya Biblia, that was a political move ambao ilinyamazisha maadui wake wote. Because kama hangeenda hiyo mazishi, watu wangesema unaona, hata anaogopa kuenda kukabiliana. Si unajua hata mambo ya kifo most of the time. Kwani unadhani hizi mila unaona mahali kwingi? We had a widow from Nigeria preaching in one of the meetings, na alituambia kwanza kwa sababu ya mila ya kuamini mauchawi sana, mzee akiaga, kwa sababu kuna ile possibility huyu mama ndiye alimroga akakufa, anazikangwa hapo kwa mlango. The idea is kila asubuhi ukiamka uonange hiyo kaburi. You know what it will do kama actually ni wewe ulimuua. Sio kitu itakuua. So Daudi kuwa mbele ya hiyo kaburi ilikuwa hawezi kuwa yeye ndiye alimuua. Huwezi ua mtu alafu ukaenda wewe ndiye una si kaburi, wewe ndiye unabeba jeneza yake. That was wisdom, na akashinda maadui wake. Vitu zingine tunashinda tuking'ang'ana nazo, nitazishinda namna gani? In as much as kuna sehemu ya kuomba, hata Yakobo, James alisema mwenye hana hekima aombe kwa Mungu ampee hekima. Hakusema kila kitu ni you just need to rebuke. Lakini Yakobo 1:5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa, kumaanisha unaweza kupungukiwa na hekima. Akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu. Anapeana kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. He who does not have wisdom, let him ask and he will be given. James ameishi na Yesu, anajua power ya Mungu ni nini. Kwa nini asemi mwenye hana power aombe? Kwa nini asemi hiyo? Kwa nini anasema mwenye hana hekima? Kwa sababu kuna mambo mengine haihitaji hiyo power as such, inahitaji tu hekima ya Mungu na uone umeshinda mambo fulani.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.